Kama unawategemea watoto wako waje kukutunza uzeeni, jiulize, je, wewe umewatunza wazazi wako kwa sasa? Maana yake usije kuwapa watoto zako kazi iliyokushinda. Tafakari, maana hichi unachowafanyia wazazi wako leo ndicho kitakachokukuta wewe mwenyewe.
Mkoi TV.
Naitwa Lisa Mwangulu, na miaka 19, natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Tukuyu, kijiji Igungira.
Hebu nani tueleze kwamba labda ni nini kilitokea kati yako na mmeo?
Kiukweli kulikuwa hamna ugomvi wowote, ila tu tulikubaliana mimi nikajifungulia nyumbani kijijini kwetu.
Okay.
Basi nilivyorudi ndo nakuta haya niloyakuta. Yaani sielewi nitafanyaje, kwa sababu kiukweli kwanza roho inaniuma, inaniuma sana, hatukai kugombana na maumivu nilokuwa nayo, kwa sababu sikujifungua kwa njia ya kawaida. Nimefungua kwa njia ya upasuaji, na taarifa niloikuta kiukweli nahisi mshono unataka kufumuka. Yaani hapa nauma maumivu mara mbili yake. Mpaka sasa hivi sielewi hatima yangu itakuwaje mimi na huyu mtoto. Kwa sababu mara mwisho tuliagana vizuri, hatukugombana. Na alikuwa na malengo makubwa sana na mimi. Sijui kitu gani kimemfanya mpaka awe hivyo. Na sijui nitafanyaje. Huyu msichana alichukuliwa na mume wangu kutoka kijijini kwao. Ni Dodoma Kibaigwa.
Na wewe ukuwahi kufika kwao?
Hapana, sikuwahi kufika, lakini kila kitu kilikuwa katika mpangilio. Alisema kuwa nikisharudi kujifungua ndo atanipeleka kwao. Kwa hivyo sina mawasiliano na mtu wa kwao aina yoyote.
Wewe ukoje na huyo Lisa? Karibu sana.
Asante kaka. Mimi naitwa Tusajigwe Mwangulu. Hapa tulipo kwangu naishi Kibaha. Na huyu uliotoka kuongea naye hapa ni mdogo wangu wa mwisho. Kama alivyokuambia mwenyewe ana umri wa miaka 19 tu. Kwanza kabisa kiukweli natoa pongezi sana na nashukuru kufichua vitu kama hivi ambavyo mtu anakaa navyo rohoni muda mrefu anashindwa mbona kuvitatua sehemu gani. Hususani kama huku kwetu Kibaha huku kijijini kabisa mmefika. Kaka kiukweli kama unavyomsikia mwenyewe hata jinsi ya kuongea vizuri anashindwa kutokana hakujifungua vizuri kwa kweli. Bado ana simanzi ndani ya moyo wake, na pili ukiangalia kidonda bado ni kibichi kwa sababu amejifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa kiukweli kabisa hali yake sio nzuri. Kama alivyokuambia mwenyewe, huyu ni mdogo wangu kabisa, baba mmoja mama mmoja na ni wa mwisho. Na historia yake tu kwa ufupi. Kama unavyoona kakaangu hapo mlivyokuwa mnashuka na gari lenu hapo barabarani kuna banda langu ambalo nimelifungua la mama ntilie, umeona? Sasa nilikuwa nafanya kazi kiukweli, nilikuwa naibiwa sana. Naibiwa sana na wateja. Yaani sana. Mara utakuta wateja ukiwaambia wafanye hivi wanakuwa majeuri. Dakika za hiyo hiyo wanakuwa tayari wameshafanya nini? Wanakuibia hela zako. Kwa mimi nikaona kwa nini nipate tabu? Aliyakuwa mimi pia nina ndugu zangu. Pia wanahitaji pia msaada mbalimbali. Kwa nikaamua nirudi kijijini kwetu Ibungila huko. Nikamchukua mdogo wangu huyo Lisa ili aje kunisaidia kazi mbili tatu. So unajua tena hata ukifanya na ndugu ni ile bora akuibie ndugu kuliko akuibie mtu baki kwa kweli. Basi katika kufanya fanya naye kazi kuna kijana huyo ambaye ndo mzazi mwenzake ambaye amemnani alikuwa anakuja pale. Nilikuwa namuona tu kama ni kwa sababu ni mteja wangu wa muda mrefu kabla hata mdogo wangu hajaanza kazi, toka nikiwa na wafanya kazi wangu. Basi kaenda kaenda, siku moja akaniambia, dada, kuna kijana mimi ananipenda. Nikamwambia ni kijana yupi? Umemchunguza tabia zake? Akaambia ndio dada, nimemchunguza na kijana mwenyewe pia hata wewe unamjua. Akaniambia namjua eh. Yukoje? Akaambia anakujaga hapa kila siku na hata mimi nilivyofika hapa nimemkuta ndo mteja wako mzuri. Afanye kazi mbali na hapa kwenye banda lako na ndo sehemu yako ambayo anakula chakula. Nikaambia oh, akanitajia jina. Nikaambia ha, kumbe ni yule. Kiukweli sikufichi kakangu, nilimsifia kwa sababu kaka ni mstaarabu, kwa sababu namjua toka mwanzo. Na ndo hamna sehemu yake kubwa. Anakopa pale, analipa kwa mwezi, aiwe kwa wiki analipa. Kwa kaka ni mstaarabu vibaya mno. Basi sikuona sababu ya kufanya nini? Ya kupinga. Nichomwambia mdogo wangu kama mmeamua kukubaliana, kwanza leo hapo ulipo wewe bado ni mdogo. Ila kama mmeamua kukubaliana, basi afuate taratibu zote ambazo zinahusiana ili mfanye mipango yenu. Akanambia dada sawa, mimi nitamwambia. Ni kweli akaongea na mwenzie. Kama sisi kwanza mila za kwetu nyumbani, yani ili vitu vya awamu ya kwanza kabisa, ili mtu mwanamke umchukue na utambulike nyumbani, ndo kama hivyo, ununue blanketi la bibi sijui, ununue majembe, mashoka, koti, ndo vitu ambavyo vya kwanza sisi kimila cha kwetu. Unatakiwa nini? Utoe ile, ukipeleka tu barua ukishajibiwa ufanye hivyo vitu. Basi kaka watu kweli alivyoambiwa vile, Barua ikapelekwa na hivyo vitu kweli akavitelekeleza pamoja na mablanketi hayo. Si unajua kwetu sisi baridi sana bwana Mbeya. Na mablanketi. Basi kufika pale sisi tukawa hatuna budi ya kumzuia huyu mtu kuendelea kuishi naye aliyakuwa tayari kashajitambulisha na tayari alikuwa ni mtu amesha, unajua sisi kijijini kwetu hata wazee wa zamani sidhani kama ndoa zilikuwepo kakaangu, hata kwa kwenu sijui, sina uhakika. Ila mtu akilipa hivyo vitu inakuwa kama vile mmeoana kimila. Basi ni kweli akamchukua, wakaenda kuishi naye. Wameishi muda mrefu tu mpaka anakuja kupata sikusikia tatizo lolote na wala mdogo wangu hakuja kunishtakia tatizo lolote zaidi tu kutembeleana kawaida na kurudi nyumbani kwake. Alivyokuwa yuko katika hali ya ujauzito, akaja kuniaga, dada, mimi nakuja kukuaga. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia mimi kutokana na ubizi wa mume wangu na wewe jinsi ulivyo, mume wangu mimi kaniambia nini nikajifungulia nyumbani. Nitakapomaliza kujifungulia nyumbani, nitarudi tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Nikamwambia mandhari mume bwanako amenani vitu kama hivyo, haina sababu ya mimi kupinga. Na mimi dada yako unavyoniona hapa, niko busy sana na hii kazi yangu. Kwa mimi sina budi kukataa, yani sina jinsi, siwezi kukataa. Basi kweli nikamruhusu. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo nikamnunulia ili aende navyo awapelekee wazee kule nyumbani. Basi baada ya kumwandalia vitu vidogo vidogo, na yeye mwenyewe bwanake akawa amempa kama 170,000 hivi ili aende zikakidhi mahitaji yake kule kijijini. Basi kweli huyo akaenda kule pasipo kujua kitu chochote cha mbele kinachofuata, pasipo kujua lengo na dhumuni la yule mwanaume kupeleka mwanamke wake kwenda kujifungua kijijini. Basi kweli mdogo wangu alivyoenda kule kijijini, Mwenyezi Mungu akamsaidia. Naweza sema hata kama amekula kisu, lakini Mungu amemsaidia, kwa sababu asilimia nyingi sasa hivi wazazi vizazi vimekuwa vigumu sana vya miaka sasa hivi. Basi akajifungua angalau ndio hiyo kwa kisu. Hali yake ndo kama hivyo unavyomuona. Kiukweli kabla hapo kwanza hajajifungua, pasipo kujua mwenyewe akawa anahangaika kule hospitali baada ya kuambiwa sasa mtoto ni mkubwa mno na amekaa vibaya, hataweza kujifungua kwa njia ya kawaida, lazima afanyiwe upasuaji. Hasa mwenyewe Lisa akawa anahangaika kupiga simu ya huyo mume wake. Akawa anahangaika kupiga simu haipatikani, anahangaika haipatikani. Ikabidi anipigie mimi. Dada, vipi uko shemeji yako, kwa sababu nahangaika kupiga simu bila simpati. Mimi hospitalini nimeambiwa kwanza mtoto amekaa vibaya, isitoshe ni mkubwa sana, nitakuwa nifanyiwe upasuaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimtaarifu na kama inawezekana niongezee tena hela nyingine, kwa sababu hizo hela matumizi yake tayari zimeshakuwa zimepungua. Nikamwambia basi haina shida, hata hivyo bora ulivyonikumbusha, kwa sababu hata mimi hapa kusema kweli sijaonana naye muda mrefu kidogo, na kutokana na ubizi wa mambo yangu nilishindwa hata kwenda kumtembelea. Umeona? Kwa hiyo haijalishi, kwa sababu siku alionipigia ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nikasema haijalishi. Jumapili kwa sababu mimi huwaga sifunguage kusema kwa Jumapili huwaga napumzika. Huwaga asubuhi naenda kanisani, alafu nafanya tu mambo yangu mengine. Nikasema basi Jumapili nitafanya nini? Nitaenda. Basi nikaachana hivyo na mdogo wangu. Kweli ilipofika Jumapili, kwa sababu maeneo ninayokaa mimi Kibaha na wao kwa Kibaha kwa mbele kidogo, sio mbali sana na kwangu mimi. Basi kweli tulipofika hapo, ikabidi mimi asubuhi ninyanyue miguu yangu. Kwanza kabla ya hapo nilienda kanisani misa ya kwanza, nikasali nikamaliza, ndo nikarudi kwa ajili ya kumfuata shemeji yangu. Kufika pale, unajua pale tulikuwa tushazoeleka, ile mdogo wangu ni nafsi sio mbali sana hapo, kuna baadhi ya wapangaji wenzie wakawa na wafahamu. Kufika pale, karibu dada, tunasalimiana vizuri. Sasa mimi nikawa nauliza, lakini kiukweli nilikuta kufuli. Nikamwambia vipi shemeji yangu hapa nimemkuta? Wala akabaki sawa wanashangaa, shemeji yako? Shemeji yako vipi? Kwani huna taarifa yoyote? Nikashangaa taarifa gani? Mimi mbona sina chochote ninachokijua? Akaniambia mbona hapa ameshahama muda. Kwa nilishangaa. Amehama muda yeye. Kama muda kahamia wapi? Na kwa nini asinipe taarifa? Alikuwa na lengo gani au ana dhumuni gani kufanya vile? Basi sio mbaya. Walivyoniambia bwana hapa ameshahama na ameondoka na yule house girl, ndo amehama naye. Nikapuuzia, nikasema sawa, nashukuru kuniambia hilo. Sikutaka kuonyesha ile hali yangu fulani hivi. Sasa bahati nzuri wakati naaga naondoka, nikaja kukutana na rafiki yake.
Ambao alikuwa marafiki sana kipindi kile kwenye mgahawa wangu alikuwa anakuja naye. Nikamuuliza Fred, vipi? Safi bwana, za siku dada, salama. Nikamwambia vipi habari ya mwenzio? Ah, habari ya mwenzangu tu nzuri nzuri dada. Nikamwambia vipi, mbona mnaondoka bila hata kutuambia kuaga? Kwani tuna ugomvi? Akasema baba dada bwana, si unajua mambo ya vijana, mambo mengi. Mambo mengi vipi? Ananiambia bwana amehama hivi ninavyokuambia sasa hivi yuko kwa maeneo ya Madale huko Mbopo. Unaona? Amehamia huko Madale Mbopo, yuko kwake amejenga. Nikamwambia amejenga? Ni jambo zuri kujenga, lakini kwa nini asiseme? Au kama hivi mwenzie anampigia simu anakuwa hapatikani kwa sababu gani? Bwana mimi dada nisikufiche, mimi ndio napenda tu kuongea ukweli. Bwana shemeji yako yule kweli yani huko alikoenda ameenda na mwanamke, tena mwanamke wenyewe ni yule house girl wa ndani ndo anaishi naye. Na hivi ninavyokuambia ana ujauzito. Mimi nilichoka kwa kweli. Unajua nilichoka kakaangu, usikufiche. Yaani nilisema mpaka nikaona miguu inatetemeka, nikaona bora nikae chini. Nikamwambia kaka, ni kweli unachoniambia? Ananiambia sasa dada, nina sababu gani ya kukuambia uongo? Mimi na nina ugomvi na wewe? Siwezi kuambia uongo. Basi nikamwambia mbona alichokifanya sio kitu kizuri? Je, ana mwanamke kwa ambaye ni house girl anakaa naye. Vipi yeye mdogo wangu? Ananiambia dada bwana, mimi yule mwenyewe alituambia kwamba huyo mdogo wako yeye aligombana, kwa kugombana akatoroka akaondoka na vitu vyote akakimbilia kijijini. Nikamwambia Mungu wangu, kwa nini kaamua kumdanganyia uongo mkubwa kiasi hicho? Na kama alikuwa mfujaji, kwa nini asinge basi bora hata asingemtia ile mimba? Anajua matatizo gani ambayo amemsababishia mimi mdogo wangu? Akaniambia dada, ndio hivyo, mimi sina sababu ya kukuambia uongo. Huo ni ukweli mtupu, na hivi ninavyokuambia anaishi naye na ana mimba kubwa, atakujifungua leo au kesho. Sawa, nikamuuliza kwa hiyo yeye sasa hivi anaishi huko, wewe unapafahamu? Akaniambia mimi kiukweli kabisa hivi ninavyokuambia, namba ya simu yenyewe sina, ya kwake alikuja tu siku moja akanikuta mimi nyumbani, akaniambia hizo habari kwamba hata kazi pia amehama maeneo ya huku, anafanya kazi maeneo ya Bagamoyo. Kabadilisha namba ya simu na anafanya kazi hapo kwake kwenyewe anapoishi. Mimi mwenyewe rafiki yake sipajui. Nikamwambia je, kweli haya maisha ambayo mnataka mmeyachagua ni maisha sahihi kweli? Akasema ndio hivyo, yeye mwenyewe kaamua kujiishi hivyo na maisha yake. Kwanza mimi kikweli alivyoniambia hivyo, mimi nikajua ni kweli labda amegombana na shemeji. Nikaanza kumhadisia kuanzia A to Z mpaka vile anavyomwambia aende nyumbani akajifungue. Naye akasikitika sana. Basi nikasema sina jinsi kwa sababu yeye ndo ameamua. Ni kiukweli kakaangu sikufiche. Baada ya kupata zile habari kutoka kwa ule kaka na wapangaji wa pale ambao wapangaji wenzie, sikumwambia chochote mdogo wangu. Alinipa kazi ya kumfuatilia, akawa ananipigia simu ananisumbua, mimi naambia tu bwana nimeenda, nimemkosa hivi na hivi hivi, lakini niliogopa kumwambia ukweli kutokana na hali yake ya mimba. Na kama hivyo ameshaniambia madokta wamesema anatakiwa afanyiwe upasuaji. Sikumwambia ukweli wowote. Ikabaki tu nimekaa nalo rohoni. Naomba tu kwa Mungu, Mungu amsaidie. Ajifungue tu salama, awe mzima, ndo nije nimwambie hiyo habari. Na kweli kakaangu, Mungu akamsaidia kweli, akafanyiwa upasuaji. Kama hivi unavyomuona mtoto wake pia ni mzima, na yeye mwenyewe angalau anaendelea na hayo maumivu yake. Kwa hiyo ikabidi sasa yeye mwenyewe nyumbani kijijini kule aage kwa baba na mama. Bwana mimi naombeni kwanza nirudi mjini ili nikamwangalie mwenzangu, mbona kimya? Kwa sababu kila hata nikimwambia dada, dada anipe majibu sahihi. Kwa nataka nini nikamwangalia. Kweli akaja akafikia kwangu. Kufikia kwangu ninavyokuambia hivi. Yaani hii leo amefika leo kama siku ya tatu ndio nimemwambia ukweli. Nikamwambia bwana mwenzio yuko hivi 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 na hivi ninavyokuambia naishi na yule house girl. Na ndio nimemkuta katika hali kama hiyo hapo. Kiukweli kakaangu, yani mipango mipango kabisa. Mimi mwenyewe niko katika bumbazi, ila kwa sababu nyinyi mnasikilizwa na watu wengi. Watu wengi sana wanaipenda hii redio yenu kwa kweli. Labda huu ujumbe endapo atakapokuja kusikia au yeye atakapokuja kusikia. Kwanza mimi msimamo wangu mimi kama mimi, atakapokuja kusikia ujumbe au haya maneno naongea, kama kweli kutoka moyoni mwake, kweli mimi nasema hivi, yani kama ananisikia kokote alipo, George aje amchukue mtoto wake. Kwa sababu sisi wenyewe hapa tulipo tuna maisha ya shida. Wazazi wetu vijijini pia wanatutegemea sisi. Sasa yeye anapokuwa anaiacha damu yako na damu yake na kuiteketeza hivyo, nini maana yake? Na kakaangu sikufichi, unavyomuona huyu mtoto, yani utafikiri kimekatwa kichwa chake kimebandikwa kichwa cha baba yake. Ni wamefanana vibaya mno na baba yake. Mimi nasema tu aje amchukue mtoto wake, na kama hatotaka kuja kumchukua mtoto wake, mimi ninachotaka tu tuandikishane.
Kama hatakuwa radhi kuja kuchukua damu yake tuandikishane, iwe leo kesho kutwa, asije akasema ana mtoto wake kama amemkataa akiwa mdogo, asije kusema baadaye ana mtoto wake, vitu kama hivyo. Kaka mimi siko fiti. Yaani mimi ushauri wangu kwanza kikubwa, naiomba serikali yetu, watu kama hawa iwe ni rahisi kuwafanyia kitu chochote, iwe ni kuwashtaki, iwe ni kufunga. Kwa sababu gani kakaangu? Watu kama hawa wako wengi sana. Utakuta mtu anamharibia mipango yake, anamharibia malengo yake, yeye kwa ajili ya kumrubuni tu. Kama huyu maskini ya Mungu Lisa ana miaka 19 tu, lakini wameshananiana hivyo. Haya, katoka hapa kaenda kumchukua ausigeli mwingine huko Mausigeli, kamjaza mimba huyo tena naye amtekeleze. Aone kama watoto yatima wanazidi kuwa wengi, watoto wanaozagaa mitaani wanazidi kuwa wengi kwa sababu tu za akili pungufu za wanaume, baadhi ya wanaume. Kiukweli mimi kakaangu nakwambia, yani vitu binafsi vinavyohusika na ile swala si ustawi wa jamii, waangalie kikubwa, yani waangalie kwa undani, ikiwezekana wawe kabisa na nani yao, sheria zao, kwa sababu asilimia nyingi kakaangu, nisikufiche, watoto wanaozurura mitaani, watoto wanaokosa mama, vyanzo ni baba, baba kuwakataa watoto zao wakiwa tumboni. Kama unajijua wewe hujapangilia kuwa na mtoto, kwa nini ufanye vitu kama vile? Una sababu gani ya kusababisha mwenzio aje ateseke kwa ajili ya kumlea mtoto? Yaani ukweli ndio kakaangu, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu watu kama wako wengi, alafu vivi serikali wanavyowaachia wanakuwa wanazidi kuwapa vichwa. Lakini kama kungekuwa kuna sheria ya mtu yoyote tena, ikiwezekana, mimi nakwambia kakaangu, vipimo vya DNA Tanzania vingeshushwa bei, kwa sababu mtu kama yule ameonekana amemtekeza. Unajua wakaka wengi utasikia yule sio mtoto wangu. Kipimo akishapimwa akikutwa kweli mtoto wake na amemtekeza, kifungo. Yaani lazima tu watu wangenyooka kakaangu, sikufichi. Asante kaka, nashukuru sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.